Tarehe 24 ndo siku ambayo watu wote walikuwa wanaizungumzia Wasafi Festival, ambapo tamasha limeenda poa sana. Kahama pale walikuwa wanazungumzia mtu mmoja ambaye ni King Kiba. Tamasha limeenda poa sana. Kitu ambacho kimetusikitisha na kutusononesha ni kuahirishwa kwa Fiesta ambayo ilikuwa inafikia kilele pale Leaders Club, ambapo watu wamejiandaa kufikia tarehe 24 ikatoka barua serikalini kwamba tamasha limeahirishwa. Stage ilikuwa imepangwa vizuri, wasanii wamepangilia vizuri, code, dressing code, wamepangilia playlist vizuri na watu wamesafiri kutoka mikoani. Kama nilivyokuambia, on the street nitakuwa napiga story na washikaji ambao, baadhi ya washikaji ambao walihudhuria kule Dar es Salaam kwa ajili ya Fiesta. Lakini tarehe 24 wameamka asubuhi tu wanakutana na issue ya kwamba Fiesta imeahirishwa. Tujue hisia zao ilikuwaje, kitu gani ambacho wameona kifanyike ili kusitokee na vitu kama hivyo, au labda kurejeshiwa kama wanahitaji, labda kama walikata tiketi walirudishiwa fedha zao kama ilivyotamkwa na uongozi wa Clouds FM kwamba watarudishiwa pesa zao kupitia Tigo Pesa, au kwa pale walipokata tiketi wataenda kurudishiwa. Ilikuwaje na kwaje mzee?
Shwari.
Mambo nini?
Fresh.
Umekula nyekundu mzee, au sio?
Ndo na huo ndo ukweli.
Au sio?
Eh.
Hivi kati ya moshi wa bangi na sigara upi unaumiza?
Kati ya bangi na sigara, bangi.
Ulivuta mara ngapi?
Sijawahi vuta.
Anyways, bana, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye alihudhuria Fiestani pale Dar es Salaam na tarehe 24 ambapo ndiko kulikofanyike tamasha, ulipata taarifa asubuhi. Umejisikiaje kupokea hiyo taarifa kwa sababu umespendi pesa, umefanya, umesafiri kutoka mikoani?
Sio vizuri kwa kweli, alichotufanyia sio vizuri.
Okay.
Eh.
Okay, anyways, ulisafiri na familia, ulisafiri kisela?
Alienda mwenyewe.
Okay. Anyways, labda unahisi ni kitu gani kifanyike labda isitokee issue kama hizo tena?
Inabidi kama wakiwa wanaita show kama hizo wao wameshajipanga kabisa. Yani kama tunaenda mazima.
Okay.
Sio tunaenda afu anza kuturudisha, sio vizuri.
Okay. Inakuwaje?
Fresh.
Ulijisikiaje baada ya Fiesta kuahirishwa?
Vibaya sana, nisikia vibaya sana.
Ulikuwa umewaka mzee.
Vibaya mno.
Na umepanga kwenda kuvunja.
Sana.
Imeathiri nini kwako?
Kwa mimi niasi vibaya mno.
Okay.
Kwa sababu pale yani basi tu.
Basi. Anyways, za mikoa mingine ulishahudhuria lakini.
Sana.
Okay. Anyways, kitu gani kifanyike labda kwa kureplace hiyo kitu?
Pale kitu inabidi kama ifanye tena Fiesta, wasirudie tena kosa kama hilo.
Okay.
Kwa sababu watu sisi wapenzi wa wasanii, wapenzi wa muziki
Okay. Kwa hiyo unawaza bora ungeenda zako na Ngwanda sijaona.
sana.
Okay. Ulitumia kama shilingi ngapi
Nitumia kiasi kirefu cha pesa lakini.
hivi? Wewe ulijisikiaje baada ya show kuahirishwa?
Kwa kweli mimi pia nijisikia vibaya kweli.
Okay.
Ndio.
Sasa umesafiri kutoka Katoro umeenda Dar es Salaam kwa ajili ya Fiesta imeahirishwa. Hiyo unadhani imesababisha hasara gani kwako?
Imesababisha hasara kubwa sana.
Okay.
Ndio, hasara kubwa sana imesababisha.
Okay.
Yeah.
Okay, ulisafiri wewe mwenyewe au na familia?
Nisafiri na wana, sio na familia.
Okay.
Ndio.
Sasa kwa mlitumia hela, mkatumia nini, mmelala, baadaye mlijisikiza wakati unapata hiyo taarifa kwamba Fiesta imeahirishwa, wakati ni asubuhi tu mmejipanga mnaenda enda zenu pale kuangalia stage ikitengenezwa. Ulivyopata ile taarifa, wewe yani uliipokeaje kwamba Fiesta imeahirishwa?
Kwa kweli taarifa nilipokea vibaya sana isi.
Okay.
Na nilijisikia vibaya mno kusikia kuwa Fiesta, Tigo Fiesta 2018 vibe kama lote imeahirishwa.
Okay.
Nilijisikia vibaya sana yani.
Okay.
Ndio.
Anyway, unadhani labda kitu gani kifanyike ili kusitokee vitu kama hivyo, kwa sababu kuna watu ambao wamepata hasara. Navyosikia kuna mama mmoja ambaye alikuwa ameandaa jiko kwa ajili ya kupika na kufanya biashara za vyakula. Alitumia almost kama milioni 6 kuandaa vitu kama hivyo, baadaye akapata taarifa kwamba Fiesta imeahirishwa na hivi amezimia. Lakini nilizungumza na Dogo Janja akawa anazungumza kuhusiana na hilo swala, akasema kwamba anaangalia namna ya kumsaidia yule mama kurefund zile milioni 6 na vitu kama hivyo. Wewe unadhani labda kitu gani kifanyike ili isitokee kuleta hasara kama hizo tena kwenye Fiesta ijayo?
Ni lisije kutokea tendo kama ile ambalo limefanyika, tendo lile la 2018 Fiesta kuahirishwa.
Hivi ulijisikiaje baada ya kupata taarifa hiyo?
Najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nimejipanga.
Okay.
Alafu cha pili kuna wana wakuwa pale wengi sana kwa tumeenda nao.
Okay.
Hilo jambo la kushtuka, ilitumiza wengi sana.
Okay. Okay, nilisikia baadhi ya wengine waliamua kufanya utaratibu wa kuelekea Nangwanda, sijaona pale Mtwara, kwa kushirikiana na wenzao wa WCB kufanya hiyo Wasafi Festival. Wewe kwako uliwaza vitu kama hivyo au ulikasirika tu na kuamua kupanda gari kurudi zako Katoro?
Cha kwanza mimi nilikasirika cha kwanza kwa sababu nishaharibu nauli. Alafu cha pili wanaenda Mtwara, wanaenda kwenyewe, wanaenda tu.
Okay.
Walikuwa watu wengi.
Lakini sometimes sio vizuri, mimi sikupenda lakini.
Okay. Ilikukosti labda muda wako au pesa au nini?
Muda cha kwanza mimi kwa maoni yangu hiyo Wasafi Festival wangeiacha kwanza, wakamaliza kwanza fiesta yao, wakamaliza wakaenjoy na wenyewe akaanza ya kwao. Sababu pale waliingiliana mwingi.
Hivi unadhani Wasafi Festival imeathiri vipi hii Fiesta?
Imeasili kwa sababu watu wengi wadau walienda Mtwara.
Kusingekuwa na issue nzima ya kuzuia Fiesta, watu kusherehekea pale Fiestani, unadhani kwamba kusingekuwa na watu?
Walikuwa ni watu wengi sana, ni vibe kama lote hivyo. Watu walikuwa ni wana wamejipanga kinoma.
Okay.
Na wote yani watu kama watu wote yani walikuwa pale. Kwa mimi kiasi fulani wamechukua watu wao wakaondoka nao.
Okay.
Yeah.
Mimi ninavyojua wewe ni moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa G Nako. Tushawahi kupiga story ya way back na tukazungumzia kuhusiana na hilo swala. Alikuwepo G Nako, alikuwa anasimama kwenye hiyo stage, pia alikuwepo Janjaro. Wewe ulikuwa umejipanga, ulibadilisha mawazo au ulikuwa umejipanga kumsupport nani sana pale?
Wazo wangu mimi ni ile ile G Nako, Ji wala wala sababu ndo mwana kinoma namkubali. Kwanza wao watu wanaoshirikishwa kwenye vina, bana yeye mchizi ni hatari, anaimba.
Okay. Nyimbo gani ya Jiwarawara huwezi kuiforward?
Nyimbo ni nyingi, yani sina nyimbo yote ambayo vibaya sana.
Kwa zote tunasikiliza mwanzo mwisho. Eneo kitu chako cha mwisho labda ambazo ungependa kuofa labda kwa watu ambao wanahusika na masuala ya Fiestani kwa kusitokee na issue kama hizo tena ni nini?
Mawazo yangu cha kwanza, kama mtu amepanga utaratibu ni utaratibu huo usiahirishwe. Na cha pili, mimi ninachomshauri kwamba ukifanya jambo wewe fanya, usiseme kwamba mtu fulani amefanya kitu fulani na wewe ukairisha kitu kisa mtu fulani. Hapana, wewe kama ufanya wewe fanya tu, kaza ni kukaza tu.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa time yako mzee.
Hamna noma mwanangu.
Poa poa. Keep watching Geita TV au sio?
Woza.
Poa poa. Bana, pole sana kwanza kwa mavitu kama
Usisahau kusubscribe, like na comment.